Waliomo katika kanisa, ingawa wote wanaweza kuitwa ni Wakristo, lakini si wote waliojiandaa kukutana na Bwana mkubwa. Yesu anapokuja hawawezi kuwa tayari kumlaki. Wanaweza wakawa ni Wakristo, lakini kwa sababu hawajawa tayari, hakuna kitu anachozalisha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba umeokolewa wewe. Wakati ulipookolewa ulipewa haki ya kuitwa mwanawali au mwanamwali mwenye sifa za kuingia kwenye harusi ya bwana harusi. Lakini kwa sababu ya vile ulivyozoea, kuna namna huoni sababu ya kujishughulisha na mambo ya ufalme. Taa yako haina mafuta, taa yako imezimika. Na zipo sababu zinazoweza kusababisha taa isiwake. Taa inayozungumzwa hapa ni nini? Yule Roho wa Kristo ndani yako. Wengine wamebaki kuwa ni Wakristo, lakini ndani yao hawana Roho wa Kristo tena. Roho wa Kristo ndiye anayempa mtu haki ya kutambulika kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Roho wa Kristo akiondoka ndani yako, huwezi kupata uthibitisho wa kitu chochote kinachohusu kuzaliwa na Mungu. Na ndio maana Roho wa Kristo akiondoka ndani yako, utakuwa na hatia ndani ya moyo wako wakati wote. Japokuwa ninajua kabisa kwamba wengine Roho wa Kristo akiondoka, kuna namna huwezi kusikia hukumu tena. Hilo nalo lipo. Taa yako ikiwa inawaka, utapata ushahidi ndani ya moyo, utapata ushuhuda ndani ya moyo, utaona moyo wako ukihimizwa kufanya mambo ya Mungu. Taa inapozimika, mambo ya Mungu hayatakuwa ya maana kwako. Watu wengi taa zao zimezimika, ingawa tunaweza kuona wako makanisani. Na moja ya ishara ya kwamba taa zimezimika ni kwa sababu wao wenyewe wamekubali kuwa watu wanaofanana na ulimwengu. Mimi nikuulize swali, unafikiri Mungu akikuona anakuonaje? Unafikiri ukionekana katika ulimwengu wa roho unaonekanaje? Una ushuhuda gani ndani ya moyo wako kwamba bado uko tayari kumwona Yesu? Hilo ndio swali nataka unijibu. Kama imefikia mahali wewe ukiwa ni Mkristo unaweza ukaacha kuja kanisani kwa sababu una nguo za kufua, unaacha kuja kanisani kwa sababu una wageni, baba yako, mjomba wako, shangazi yako amekuja kutembelea. Umeacha kuja kanisani kwa sababu una appointment zako. Unaacha kuja kanisani kwa sababu kuna vitu ambavyo havina faida. Mara tunaenda kwenye kikundi. Taa yako imezimika. Walio na taa ndani yao hawawezi kuahirisha ibada kwa sababu ya kwenda kwenye kikundi. Na mimi nawauliza swali, huyo aliyewapa ratiba za Jumapili kwenda kwenye vikundi na vikoba ni nani? Kwa nini mnafika mahali mnatoroka ibada kwa sababu unaenda kwenye kikoba? Huyo ni Yesu gani uliyembeba? Aliye na Roho wa Kristo hawezi kuzuiliwa kumfanyia Mungu ibada kwa sababu ya kitu chochote. Eti unajua wakwe zangu wanakuja kunitembelea, kwa hiyo mimi siwezi kuja ibadani. Wewe umekufa. Yaani Yesu hayumo ndani yako tena. Walio na mafuta ndani yao, wale ambao Roho Mtakatifu yuko ndani yao, wako tayari kutengwa na watu, wako tayari kukataliwa na watu, lakini hawawezi kuzuiliwa kufanya jambo lolote linalomhusu Mungu.